Mambo vipi mzee?
Safi ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi leo Simba ameweza kufungwa goli 2-1. Wewe unazungumziaje mchezo wa leo? Kwanza ni shabiki wa timu gani wewe?
Mchezo mimi ni mshabiki wa Simba.
Una nyekundu kabisa hii.
Yaani na nyekundu damu damu. Ila mchezo ni majaliwa, yani ni formula ya mpira. Tumejaliwa tumekosa, msimu ujao na tunaweza tukapata.
Lakini hata msimu uliopita mweza kufungwa goli 1 na Fiston Kalala Mayele, lakini pia mkakosa ligi ya NBC, lakini pia na FA mkakosa.
Ndiyo mzee, lakini katika mpira unavyoona
Unaona msimu huu historia inaweza kajirudia?
itaweza kujirudia kwa baadaye msimu unaokuja. Inaweza kujirudia.
Kajirudia mkakosa vyote tena.
Hatuwezi kukosa, hatuwezi kukosa. Kwa sababu hii tumewabeba tuna wenyewe vijana waweze kuonekana barabarani.
Kipi unaona kilichowafelisha zaidi mpaka nyinyi leo mkaweza kufungwa, japokuwa kipindi cha kwanza mlikuwa mnaongoza nyinyi kwa goli 1?
Refa anaona kama refa amewabeba kwa sababu mara nyingi zilikuwa zinatokea faulu, angalia zipige kadi nyekundu. Unaona wachezaji walikuwa wanapigwa mitama. Sasa refa unaona kama hakuwa tujali vile. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamlaumu sana refa kwa sababu refa ndo amesababisha yote haya. Lakini ni matokeo. Ni matokeo tunakubali. So kwa mshindani wewe sio mshindani.
Mchezaji gani ambaye wewe unahisi ndio amewafanya nyinyi muumie zaidi leo kwa watani zenu?
Cha kwanza kwa watani zetu tunaomba kwamba Mayele alikuwa ametubana sana, lakini hatimaye yani tuseme kwa upande wetu sisi walimwachia nafasi Mayele kwa sababu wangelimbana Mayele hayo yote asingelikuwepo.
Aziz Ki.
Aziz Ki yeye ni mchezaji wa kawaida, tuweze kumlaumu kwa sababu yeye angelipata njia. Sisi tunamlaumu tu aliyomwachia chance Mayele ndo akapata kupenya.
Kiwango cha mshambuliaji wenu Dejani Mzungu umekionaje leo baada ya mechi ya kwanza kuingia kama dakika 10 mpira kuisha alicheza, mmeona alivyocheza mkasema mpe muda. Leo unakionaje kiwango chake?
Kiwango chake bado ni kizuri. Kiwango chake bado ni kizuri sana kwa sababu hata muda alioingia ameingia muda mbovu. Sababu na hakuweza kupata chance ya kufunga. Kwa sababu angelipata chance ya kufunga basi tungeshinda. Hatuwezi kumlaumu. Bado tunamtegemea msimu ujao atafanya vizuri.
Kila heri mzee.
Asante, kila la heri.
Una furaha sana wewe.
Yaani si ati na furaha.
Umefurahi mnyama kufungwa leo.
Sijapenda Yanga walivyocheza.
Angalia, hebu geukia kamera, geukia kamera bwana.
Sijapenda Yanga walivyocheza. Umeona?
Wamechezaje? Wamecheza na mikono?
Wamecheza vibaya kwa sababu walikuwa wanakanyaga wachezaji wetu, mara wanapigwa refa anaona. Kwa hiyo refa ana mapungufu. Na hilo ajaribu kuangalia, waangalie mapungufu ya refa. Refa anakanyaga watu pale, baadaye tufikiria hamna. Bwana sisi kesho.
Mzee, vipi? Mbona mnalalamika sana leo?
Bwana fresh. Bwana sio analalamika sana. Unakumbuka kama Zaka za Kazi wa Azam FC alizungumzia kuhusu Risasi.
Leo mmemkumbuka Zaka za Kazi leo.
Yaani sio kumkumbuka leo tu kwamba Azam alikataa kwamba Risasi mechi Yanga na Azam asichezeshe.
Siku zote mnamkumbukaga Zaka za Kazi.
Yaani leo tumemwona kabisa kwa nini Zaka za Kazi kakataa Risasi asichezeshe Yanga na Simba, Yanga na Azam. Kuna kitu Risasi anacho ndio leo tumekishuhudia.
Zaka za Kazi unampa zawadi gani?
Yaani mimi nampa big up sana na leo tumekiona kwa nini wamemkataa Azam.
Na kesho unaenda kwa Nyeazamika.
Naenda kuangalia fresh.
Haya vipi? Fiston Kalala Mayele leo amewafunga tena baada ya kuwafunga msimu uliopita kwenye mechi kama hii.
Bwana, kwanza umeona wachezaji wa Yanga jitapoingia. Mbinu za uchawi uchawi ndio mtufunga leo, sio mpira uwanjani. Ndio maana taji zinapoingia, timu zinaingia hapa tunaona. Kwa nini waingilie kule? Mambo ya sasa kuingilia.
Kwa kilichokuchanganya wewe Yanga alipoingilia au magoli uliofungwa?
Kwamba ni shiriki uchawi. Yanga ni uchawi, sio mpira, ni uchawi. Kwa nini waingilie kule?
Kwa hiyo yale magoli asi amefunga Fiston Kalala Mayele au kafunga nani?
Sina mazingira tu ya uchawi uchawi tunaweza kushinda.
Shida ni refa.
Shida refu kachangia na masuala ya kishirikina.
Tatizo.
Wametuzingua kweli yani.
Kwa hali hii leo mmeweza kupoteza katika mchezo wa ngao. Je, mnaweza mkarudisha makombe yenu ya ligi kuu pamoja na kombe la FA mlioweza kuwapoteza msimu uliopita?
Hii ni mistake imetokea. Najua uongozi, timu itajifunza nini kimetokea, lakini ubingwa sisi tunachukua. Kwa sababu ubingwa na kwa wengine
Kinachokupa imani wewe kusema ubingwa unachukua wakati watani zenu wamesema wao wana booster na ubingwa wanachukua na kila bingwa wao wanafika fainali, wanaenda kucheza fainali.
sisi refari ni mgeni na baadhi ya wachezaji ni wageni. Ile combination waliokaa nao kuna wengine wapo timu ya taifa, Kolo amekuja ameperform lakini sio kiwango kile. Na imani kama timu ikikaa pamoja, kocha pamoja, viongozi pamoja, timu itafanya vizuri na vikombe vitarudi Tanzania Simba Sports Club.
Lakini hata watani zenu wamesema wao bado hawajazoeana na pre-season, hawajaenda nje, wamecheza hapa hapa ndani ya wiki moja tu. Je, wakipata muunganiko mzuri, je mtawaweza? Na tarehe 23 mwezi wa 10 mnakutana nao tena.
Mazali wameshinda leo, lolote ataongea tu. Leo wameshinda, wataongea maneno yote watamaliza.
Watumie salamu kidogo. Watumie salamu ya tarehe 23 mwezi wa 10.
Wajiandae.
Na nini?
Wajiandae. Hiyo siri yangu mimi kwamba wajiandae.
Wajiandae na nini?
Lakini leo tumeona ametufunga. Leo ni wewe tunawasifia amefunga fresh.
Haina shida.
Tunawapongeza.
Nawapongeza, wameshinda vizuri tu.
Kila la heri.
Kila nashukuru kwa hilo.
Pamoja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.